Mirembe Selemani namfahamu kwa sababu nimemsomesha kutoka akianzia sekondari form 1 mpaka amemaliza, ameanza kazi nikiwa kama mimi namlea mlezi wake. Kwa hiyo Mirembe Selemani namfahamu, nimemkuza, nimemlea. Kwa hiyo baada ya kupata hili tukio kwamba baada ya kupata hii taarifa tulishtuka, kwa sababu hatukutegemea kwamba hili tukio litakuwa hivyo na hatukuamini kama kweli ni hivyo, lakini tulitoka Bariadi kuja mpaka Geita, tukakuta mwili wa marehemu umeshapikishwa hospitali, tukaenda kumwona, basi ndio tukahakikisha mwili wake ni yeye, basi tukaenda kuhifadhi. Jana tumeushughulikia mwili. Mirembe katika familia yetu kwa tuna nani, ni mtu ambaye tuseme kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na alikuwa na tuseme alikuwa na mchango mkubwa katika familia, kwa ndugu, kwa jamaa. Alikuwa anajitoa kusaidia jamii, kusaidia familia. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana katika familia. Mirembe aliwahi kuolewa na kaishi na mume wake ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Grace. Baada ya hapo waliweza kushindana wakaachana, basi kila mmoja kaishi kivyake. Kwa hiyo yeye aliendelea kuishi na mtoto wake mpaka sasa alikuwa anaishi na mtoto wake ambaye anasoma Dar es Salaam form 5. Mimi nilikuwa naomba tu kwamba kama serikali itusaidie kwa wahusika waliohusika na hii tukio, kama watapatikana basi sheria ifuate mkondo wake.
Mirembe nilikuwa namfahamu wakati nachukua madaraka, alikuwa anaishi hapa katika kitongoji changu na alikuwa anashiriki vizuri tu kazi za maendeleo ya jamii kwenye kitongoji chetu, michango mbalimbali ya maendeleo. Amewahi kuchangia kidogo barabara ilikatika hapa la kuja huko kwenye kitongoji chetu. Nadhani tulishiriki naye siku moja kuweka moram pamoja na mawe ambayo alitumia kama gharama zake shilingi 400,000. Na Mirembe alikuwa hana shida yoyote na jamii kwa kweli, hata mimi kiongozi tulikuwa tunashirikiana naye vizuri tu. Niliposikia kifo chake, kwanza nilipokea kwa masikitiko na kwa mshtuko, kwa sababu yule mtu sikutegemea kwanza kwamba haya yataweza kumkuta.